Mtazamaji wa Amazing Grace Season 2 episode namba 23, kwa hakika na kweli na uthibitisho ulio wazi kabisa, tuna siku hii ya leo tu, tuna wakati huu tu, tuna wiki hii, tuna mwezi huu, tuna msimu huu, tuko na mwaka huu. Wakati huu kuliko wakati mwingine wote, maisha yetu yanatuhitaji na yale ambayo tunapaswa kuyafanya kuliko wakati mwingine wote ambao tumewahi kufikiri. Familia zetu zinatuhitaji kuliko wakati mwingine ambao tumewahi kufikiri. Marafiki zetu wanatuhitaji kuliko wakati mwingine ambao tumewahi kufikiri. Watoto, wazazi wanatuhitaji kuliko vile ambavyo tumewahi kufikiri. Kila mtu anahitaji utulivu wako mkubwa na uwajibikaji wako mkubwa kutokana na wewe kuwa zawadi katika maisha yake. Hatuko hapa duniani kwa sababu tu ya kula, kunywa, kuvaa vizuri, kuvaa nguo kutokana na fashion mpya, kununua gari mpya, kutoka na huyu binti kubadilisha mwanaume, kijana kubadilisha binti na vitu vingine vinavyofanana hivyo. Kuna kitu fulani cha kipekee ambacho tunapaswa tukipate, lakini katika harakati za kukitafuta iko kitu ambacho kwa sehemu kubwa sana kimewasukuma watu wengine waamke alfajiri na mapema na kurudi wakirudi nyumbani wakiwa wamechelewa sana na wamechoka, hata chakula hakuna hamu, hata vitanda vyenyewe wamenunua vitanda vizuri na magodoro mazuri, lakini hakuna usingizi. Maisha yenyewe na vitu vyenyewe ambavyo tumekuwa tukivitafuta na kuvikimbilia, vile ambavyo vimetufanya saa nyingine au watu wengine waonekane kuwa na umri kuliko vile ambavyo wako. Maisha ambayo yamewasukuma au vitu ambavyo vimewasukuma watu wengine ambao wanaonekana wana uwezo mkubwa wa kufikiri, wana vipaji vikubwa, lakini wakijikuta wakifanya vitu ambavyo vimeathiri vile vipaji vyao na uwezo na ufahamu na taaluma ambazo wako nazo. Kuna kitu zaidi ya kile ambacho tumekuwa tukikitafuta. Kuna jambo zaidi ya lile ambalo tumekuwa tukiliota. Kuna mambo zaidi ya yale ambayo tumekuwa tukiyasikia kwenye nyimbo mbalimbali zimekuwa zikiimbwa na mashairi ambayo yamekwisha kuandikwa na vitabu mbalimbali ambavyo tumekwisha kuvisoma tayari. Pamoja na baadhi ya watu kuwa na kila ambacho kinaonekana kinahitajika, lakini kuna kitu kinaonekana kinakosekana. Baadhi ya watu ambao wanaonekana kuwa na muonekano mzuri na kusifiwa mbele za watu, lakini bado nao wamekuwa na lugha hiyo hiyo moja ya kitu fulani kinachokosekana. Pamoja na baadhi ya watu kuwa maarufu, wenye heshima na wenye vyeo na kutetemekewa mahali ambapo wanakuwa wanapita na kutokana na kujulikana kwao, lakini ukikaa nao na kuwauliza bado wanazungumza kuna kitu fulani ambacho kinamiss katika maisha yao. Kwa mfano, tupo katika kipindi ambacho kuna matishio ya magonjwa ambukizi tauni, magonjwa ya tauni kama Ebola, Corona na magonjwa mengine ambayo yamekuwa yakitishia uhai wa watu wengine wengi sana duniani. Lakini haimaanishi kwamba hayo mambo ambayo yanatokea, matishio yaliyoko, hofu na mashaka yanayowashika watu, kwamba hakuna mwisho. Kuna kipindi fulani kwa Tanzania kulikuwa kuna ajali nyingi sana, hata watu walikuwa wanaogopa kusafiri. Kuna wakati kulikuwa kuna ajali za boti, kuna wakati kulikuwa kuna ajali za magari, pikipiki, kuna wakati kulikuwa kuna matishio ya watu kuuawa, kuibiwa, kupolwa mali zao na vijana mbalimbali ambao walikuwa wanainuka mtaani na kufanya vituko na matukio mengine ambayo yalikuwa kiukweli si mabaya, na tunamshukuru Mungu kwa sababu ni matukio ambayo yanaendelea kudhibitiwa, na hata wale walengwa ambao walikuwa wakifanya matukio wengi wanabadilika na kuingia kufanya vitu vingine mbalimbali ambavyo ni halali kwa ajili ya kuweza kujipatia kipato. Pamoja na hayo, hiyo ni kwa Tanzania, lakini tukitazama ulimwengu jinsi ulivyo huko nje, kuna matishio na hofu nyingi sana. Kuna mashaka na woga ya kuhusiana na siku za usoni. Watu wamekuwa wakiwaza maisha yao siku zijazo zitakuwaje. Mwingine analala anawaza, hivi kweli kesho nitaamka? Lakini ningependa kukuambia kitu muhimu sana ambacho ukikipata, hata kama unaishi katika taifa na mahali ambapo kuna vita na kesho kuna tishio kwamba kuna vita mpya itaanza, hata kama uko mahali ambapo kumetangazwa ugonjwa usioponyeka na tiba yake bado haijajulikana na watu wengi wamekuwa wakifa kwa mkupuo, bado wewe huwezi kuwa na mashaka wala kuwa na woga. Hata kama unaishi katika mahali ambapo umesikia kiangazi kimekuwa ni kikubwa sana, hakutokuwa na mazao ya kutosha katika mwaka huo, na kwa sababu hiyo watu wengi watahitaji chakula na kuomba chakula na njaa itatokea, bado utakuwa ni mtu mwenye uhakika mkubwa sana wa kuweza kupita salama katika kipindi. Hata pia kama uko katika kipindi ambacho kina matishio ya ndani, labda umekaa au kukutana na watu ambao wengi wameumizwa mioyoni mwao, na kwa sababu hiyo wana msongo mkubwa wa mawazo Unajua, katika hali ya kawaida hisia ambayo mtu anakuwa nayo inaambukiza. Mtu akiwa na furaha sana, akikaa na watu hata kama wana huzuni, anaweza kuambukiza furaha. Ndio maana saa nyingine hata kwenye misiba mtu anakuja na huzuni kubwa aliyowakuta tayari, labda ile huzuni yao imeshuka, yeye akifika akianza kulia na wengine wanaanza kulia tena, kwa sababu wamekuja na hisia ya huzuni na amwambukiza watu wengine. Kwa kuna mambo ambayo yanaambukizika, lakini kuna mambo ambayo ni muhimu ukiyapata, hata kama utapita katika kipindi chochote kile, unaweza ukawa huru, mwenye furaha, amani na utulivu mkubwa. Hii ni kwa sababu ningependa ninukuu kitu muhimu sana ambacho kimeandikwa katika kitabu maarufu na mwimbaji maarufu ambaye pia alikuwa ni kiongozi wa juu wa serikali, mtunzi na mpiga vyombo maarufu, anaitwa Daudi, katika Zaburi ya 46. Aidha pia iwe ni sehemu ambayo watu walikuwa wakimnukuu au walikuwa wakieleza kile ambacho wanakiona kutokana na Mungu. Inasema hivi, Zaburi ya 46 kuanzia mstari wa kwanza: Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima mioyoni mwa bahari, maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake. Halafu anaendelea mbele kidogo, anazungumza ya kwamba Mungu atatusaidia asubuhi na mapema, kwa sababu yuko katikati yetu, hata tutetemeshwa au hatutotetemeshwa. Anasema Mungu kwetu ni kimbilio na msaada utakaoonekana wakati wa mateso. Hata kama yakitokea majira yakabadilika, kukatokea hali ya hewa ambayo hatukuitazamia, hata kama tukitangaziwa kwamba kuna ugonjwa fulani umezuka mahali fulani, kwa eti kwa sababu hiyo tukawa na mashaka na woga, tunaambiwa kwamba hata milima ijapotetemeka katika moyo wa bahari, bado tutakuwa na matumaini. Kwa sababu gani? Anasema Mungu atatusaidia asubuhi na mapema. Ni kwa sababu msaada wa Mungu kwa watu wake unakuwaga wa karibu kuliko vile pua ilivyo karibu na mdomo, kuliko vile ambapo unajua kwamba huyu ambaye unanitazama ni mimi na huyu ambaye anawaza ni wewe. Mungu yuko karibu kwa kiwango hicho kwa ajili ya kuwasaidia watu wake. Hauwezi kuogopa. Mahali pengine neno la Mungu linatuambia kwamba hutaogopa mshale unaoruka wakati wa usiku, wala tauni inayopita wakati wa mchana. Hutaogopa watu, hata kama watu 1000 wakianguka upande huu kwa kifo, usifikiri kwamba watakupata wewe, na hata kama yakupata wewe uko salama, nitakwambia, kwa sababu kuna kitu bora zaidi ambacho ukiwa nacho wewe huwezi kufananishwa na kila mtu, huwezi kufananishwa na kila kitu, hauwezi kuwa na matokeo sawa na kila kitu. Lakini si hivyo tu, kwenye kitabu cha Isaya sura ya 26 mstari wa 3 inasema hivi: utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa amekutumaini. Anasema hivi, utamlinda nani? Yeye ambaye moyo wake umekutegemea. Nani? Mungu. Mungu ambaye alimtoa na kumtuma Yesu Kristo kuja duniani ili kufanyika kuwa utulivu wa kweli, amani ya kweli, mwokozi na mkombozi wa kuwarejeshea watu kutoka katika utumwa na mateso yoyote yale ya kihisia, matishio ya nje, hofu, mashaka, magonjwa, dhambi, tabia zisizofaa, umaskini na vitu vingine ambavyo vinafanana hivyo. Ndio maana anasema kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 14 kwenye mistari 27, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Ni rahisi sana kufadhaika moyoni mwako na kuwa na woga, lakini aina ya amani utakayoipata baada ya kumpokea na kumwamini Yesu Kristo kuwa Mwokozi binafsi wa maisha yako, pasipo kujali dini yako, dhehebu lako, historia, kabila, utamaduni ambao mko nao, ni wa kwako. Anasema amani aitoayo yeye si kama ulimwengu utoavyo. Usifadhaike moyoni mwako wala usiwe na woga. Neno la Mungu kwenye Biblia Takatifu limezungumza mara 366, fear not, fear not, fear not, usiogope, usiogope, usiogope. Mungu amezungumza mara 366 katika mwaka mzima kwamba usiogope. Una kila fursa na kila sababu ya kutokuogopa yale yanayoendelea kutokea nje, kana kwamba yatakupata na wewe vile vile, kwa sababu uhai wako utafichwa ndani ya Yesu Kristo. Ili kitu kikuharibu, inabidi kimharibu kwanza Yesu Kristo.
Haimaanishi kwamba watu wote ambao wanaugua, watu wanaopata ajali, wanaokufa na kupata vitu vingine hawana Mungu. Hapana. Lakini tunachozungumza hapa, neno la Mungu linatuambia kwamba hata katika hayo yote Mungu atakulinda katika amani kamilifu. Ninawafahamu watu ambao wamewahi kuugua magonjwa ya kutisha na kushangaza, lakini bado wana furaha na amani. Ninawafahamu watu ambao wamewahi kuwa na madeni na kufukuzwa katika mazingira ambayo walikuwa wanayategemea kwenye kazi, kwenye nyumba, kwenye biashara na kupokonywa vile ambavyo walikuwa navyo, lakini bado walikuwa na amani na furaha. Nawafahamu watu ambao walikuwa wameshindwa kupata watoto na wengine hata kushindwa kuoa au kuolewa, lakini bado wana amani kamilifu. Nimewahi kuwafahamu na kuwajua watu ambao wamewahi kufukuzwa kazi na wengine kutokuwa na kazi, lakini bado wana amani kamilifu katika maisha yao. Why? Ni kwa sababu wamempokea Yesu Kristo ambaye amani yake anayoitoa si kama ulimwengu utoavyo. Kuna vyote unaweza ukavipata, lakini kama hauna amani ya Kristo, inaitwa shalom au ekratea kwenye Kigiriki, kwenye lugha ya Kiebrania shalom, amani ya Mungu inayopita akili zote. Mahali pengine inaitwa amani inayopita ufahamu wote. Hii ni amani ambayo inatolewa kwa upendeleo bure kwa watu wote ambao wanaamua kumwamini Yesu Kristo. Ni upendeleo unaopita kiasi, kibali cha Mungu kwa ajili ya maisha ya watu wote wanaoamua kumwamini Yesu Kristo. Ni amani ambayo haiji kwa sababu una pesa, haiji kwa sababu unapendwa, haiji kwa sababu unaheshimika, haiji kwa sababu kila unachokihitaji unacho, isipokuwa ni amani ambayo Mungu ndiye ambaye anaizalisha ndani yako. Waza kuwa na amani ambayo unajua una uhakika ya kwamba Mungu sio adui yako, ni baba yako, anakupenda, amesafisha dhamiri yako, na siku moja utaishi naye milele mbinguni kwa sababu umepokea uzima wa milele sasa. Uzima wa milele ni sasa kwa ajili yako na si swala la dini. Ikiwa unatamani kupokea amani ya Mungu inayopita fahamu zote, ukahesabiwa haki kwa kumwamini Yesu Kristo na kutokuwa na mashaka na woga na matishio mengine yote ambayo yanaendelea duniani, Mungu akakuandaa baada ya maisha haya kuishi na Mungu milele mbinguni baada ya kumpokea na kumwamini Yesu Kristo. Kumbuka, iko njia moja tu, iko kweli moja tu, uko uzima wa aina moja tu ambao ameutoa Mungu kwa njia ya Yesu Kristo, na ni fursa adhimu kwako leo kuweza kuikubali kwenye Season 2 Amazing Grace episode namba 23. Ikiwa unatamani kumpa Yesu Kristo maisha yako leo, ayabadilishe maisha yako na kukuongoza katika mapenzi yake, unaweza kuomba pamoja nami sala hii fupi kwa imani, na Yesu Kristo anakuokoa na kukubadilisha na kukupatia amani inayopita fahamu zote, ambayo inakuandaa kuweza kuingia mbinguni na kukushindia kila changamoto unazozipitia. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea katika maisha yangu. Ninamwamini Bwana Yesu ya kwamba alikuja duniani na kuyatoa maisha yake, akafa, siku ya tatu akafufuka na akapaa mbinguni, mkono wa kuume wa Mungu Baba, na anadumu akiniombea, na ndiye aliyemleta Roho Mtakatifu kwa ajili yangu. Asante Mungu kwa kunisamehe na kwa kuniokoa. Asante kwa kunifanya mtoto wako. Amen. Amen. Ni simple kiasi hicho, uzima wa milele umeingia ndani yako. Kama ni mara yako ya kwanza kufanya sala hii, au kama ulikuwa unatengeneza mambo yako na Mungu, labda ulikuwa umerudi nyuma, au kama kuna kitu cha tofauti ambacho umekipata katika fundisho hili na video hii Amazing Grace, tafadhali usisite kuwasiliana nasi kwenye WhatsApp number 0655 13 17 10, lakini pia kwenye social media kama Facebook, Instagram na Telegram Wycliff Rupia, bado tunaweza tukaendelea kuwasiliana, lakini pia kwenye YouTube. Kumbuka kila siku za Jumapili ndani ya ukumbi wa BCIC Mbezi Beach kwa Mission International tunakuwa na maombezi maalum na mafundisho ambayo yanaongozwa na Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa hapa Bagamoyo Road, kituo cha Mbezi Beach Jogoo, karibu na kiwanda cha Interchick, kuanzia saa 5 kasorobo. Njoo upate kukua kiroho na kumfahamu Mungu ambaye anakupenda kwa upendo wa milele, upate kufanyika kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Ikiwa umempa Yesu Kristo maisha yako au unatafuta mahali sahihi pa kuweza kukua na kuendelezwa kiroho na kuchungwa katika maadili bora ya kibibilia, karibu sana Wapo Mission BCIC Mbezi Beach. Kumbuka hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Huu ni upendo wa milele na ni nia ya Kristo kwa ajili ya maisha yako. Ninakushukuru sana, ninakutakia heri. Tukutane katika Amazing Grace Season 2 episode namba 24 baada ya kutoka kwenye episode namba 23. I'm so thankful kwa kupata wewe. Wewe ni mtu wa thamani sana.
Kwangu na kwa Mungu na kwetu sote. Endelea kumfurahia Mungu. Hongera sana kwa wewe ambao umempa Yesu Kristo maisha yako. Huo ndio upendo wa milele na amani kamilifu umeanza kuishuhudia ndani ya moyo wako. Ndio maana sasa hivi unajisikia huru, raha, utulivu na uhakika. Dhamiri yako imetakasika. Sasa unajiona mtoto wa Mungu. Julisha watu wengine na kushare video hii kadri vile uwezavyo, ili maisha ya watu wengi yazidi kubadilishwa na kujengwa na kukutana na Muumba wao. Mungu anawapenda